Yaani ukiwa na Paula umejiroga.
Mtoto mzuri yule.
Nakwambia aje, ukiwa na Paula umeroga sanaa yako.
This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Bwana, wewe uko karibu na Rayvanny bwana, lakini tumeshaona kwamba Rayvanny kama kapigwa chini na Paula, penzi limeisha kabisa, amerudisha majeshi kwa Fahyvanny. Una nyepesi gani ambao unaweza kuwaambia mashabiki kuhusiana na hilo penzi? Kwa sababu unajua uko unatuaga next level pale kwa Rayvanny, vitu kama hivyo. Hebu tupe za ndani.
Rayvanny hajaachwa na Paula. Yaani Rayvanny ndo kamwacha Paula. Wewe kama hujui hiyo, mimi ndo nakupa sasa. Rayvanny ndo kamwacha Paula, kampiga chini Paula.
Sababu
Na mimi ndo nilikuwa jini mkatakamba kuhakikisha Rayvanny anaachana na Paula. Yaani mimi ndo nilikuwa kiini. Yaani kama ni mchochea kuni moto uwake ili chungu kizidi kuchemka, basi mchochea kuni nilikuwa ni mimi kuhakikisha Paula, yaani Rayvanny anamwacha Paula.
kwa hiyo ishu kubwa ulikuwa unaona nini yani kwenye kwa Paula pale ulichokuwa unakiona ni nini mpaka ukaona hapa hapa bora upambanie uchochee
Amfai Paula, amfai Rayvanny. Unajua Rayvanny ni classic. Sasa unapokuwa classic kama worldwide artist, lazima uwe na mwanamke ambaye na yeye atakuwa worldwide. Sasa ukimwangalia Rayvanny ni mtu ambaye ana mechi sana na Faima. Kwa hiyo mimi binafsi hata management yake pia ilimshauri kwamba hatukuingilii wewe kuwa na Paula, lakini sisi haturidhiki kwa mtu kama wewe mwenye brandi kubwa, haturidhiki wewe kuendelea kuwa na Paula. Na uking'ang'ania sisi tutakuacha, lakini akikukuta tutakwambia kwamba bana, tulikwambia achana na Paula hujasikia. Sasa cha msingi ni kwamba sisi tunashukuru Mungu, Rayvanny ni msanii msikivu, mmoja ya wasanii ambao ni wasikivu. Ukiwaambia kitu anakisikiliza na anakichuja na anakifanyia kazi, ni Rayvanny. So mara baada ya kumwambia vile vitu na yeye akawa ni msikivu, akakapiga chini kale katoto, basi maisha yanaendelea.
Amemwacha.
Muda mrefu sana tangu kanasoma Uturuki. Kwani kwa nini kameshindwa kuendelea Uturuki? Hakuwa analipa hela si Rayvanny?
Ndio.
Hey, Rayvanny ndo analipa ada za Uturuki zile.
Rayvanny akakata ada.
Hey, zile za Uturuki. Rayvanny ndo alikuwa analipa. Mara baada ya kupiga chini na ada ikasitishwa, ako hapo kako Bongo kanazurura.
Amepewa na gari sasa hivi.
Gari sasa ndugu yangu, gari gani? Kapewa gari gani?
Kuna crown amepewa. Alafu yuko sasa hivi unajua yuko na marioo pale.
Crown. Sasa Crown ndugu yangu hata
Mtoto wa kike yule.
mtoto wa kike sio level zake kwa jina alilokuwa nalo Paula, sio kumiliki Crown.
Level zake.
Crown si ndo wale wale unaniambia Range. Umekuja hapo unaniambia Harmonize anamiliki Range. Range ni gari za kike. Ukiona mtu anatamba na Range, mkague mara mbili mbili. Zile ni Range za kike. Range ni gari za kike. Kwa hiyo Harmonize mkamkague vizuri na Juma Lokole mkamkague vizuri.
Kwa hiyo bwana, turudi hapa. Swala la sakata la marioo na Paula, lile penzi wewe unalichukuliaje?
Marioo naye ameshafifia. Anajiua yeye mwenyewe kwa anajiona kwa, yani sawa sana mtu ambaye anajiroga. Marioo yuko anajiroga mwenyewe bila kuamini macho yake. Anajiroga yule mtoto na ameshajiroga. Yaani ukiwa na Paula umejiroga.
Mtoto mzuri yule.
Nakwambia aje, ukiwa na Paula umeroga sanaa yako. Yule pale marioo akipiga ngoma ikahiti, njoni mnitafute. Niko pale. Akipiga ngoma marioo ikahiti, Mr. Pimbi niko hapa, njoni mnitafute. Si yuko na Paula? Akitoa hiti marioo, njoo.
Unataka kusema kwamba ukiwa na Paula nyota inafifia au?
Inafifia, mimi ndo nakwambia nyota inafifia. Ukiwa na Paula nyota inafifia. Sasa muangalieni yule marioo, sasa atatoa nyimbo. Subirieni. Mtakuja kuniambia kitakachofuata.
Lakini Kajala amekubali kabisa, unaona jinsi anavyoipush.
Yeye lazima akubali. Mama sana anaangalia maslahi. Anaangalia maslahi. Yale hizo hela za bia tamu na hela zingine, basi maisha yaendelee. Yule anaangalia maslahi tu, angalia kitu kingine.
Unataka kusema Paula amefuata pesa kwa marioo?
Wewe unafikiri kafuata nini?
Usawa.
Star, yeye mwenyewe star. Yule kafuata hela. Kwani Kajala alifuata nini kwa Harmonize? Hela.
Kwa amepata kaondoka nazo.
Wale mtoto na mama wote wako after money tu. Hey, ni pesa mbele, una pesa washoboki na wewe. Hey.
Bwana, umesikia alichosema Mr. Pimbi kuhusiana na penzi la Paula pamoja na Marioo. Sasa turudi hapa. Mtazamaji, wewe si ukiona Marioo ametoa ngoma na imekuwa hit song, utamtafuta Mr. Pimbi hapa, ameshakuambia. Utamtafuta amekaa hapa kama hawezi kutoa hit song.
Nani?
Kwamba hawezi kutoa hit song Marioo.
Hawezi kutoa tena, labda amwache ule Paula. Kama bado uko na Paula hawezi kutoa hit song tena maisha yake yote. Na akizidi kumng'ang'ania yule mtoto Marioo, deka muda sio mrefu mtamuona kapotea kwenye kiwanda cha mziki.
Bwana, huyo ni Mr. Pimbi kuhusiana na penzi la Paula Kajala pamoja na Marioo. Tunajua kwamba saa hizi ni moja ya penzi kubwa sana ambalo mjini linafuatiliwa sana. Sasa turudi hapa kidogo, au sio? Juzi jana kulikuwa na mtifuano mkubwa sana mitandaoni. Nadhani wewe ni mtu wa mtandao utakuwa unafahamu. Kulikuwa na sakata kubwa sana la Mange Kimambi kumwambia Lulu kwamba ana ukimwi. Moja issue kubwa sana ambayo imetrend. Wewe ile issue uliiona na ulichukuliaje?
Mange Kimambi naye wakati mwingine analopokaga tu, ni mwenda wazimu, kwa sababu wewe unamsema fulani ana ukimwi, umempima huo ukimwi? Yeye Mange Kimambi yuko Marekani, amempima lini huo ukimwi? Ukimwi ni kitu cha kupima. Kwamba ulimpima ama wewe kama sio kumpima uliona majibu yake. Sasa unasemaje mtu ana ukimwi ulimpima?
Na amekataa kupima pale, ameambia tupime wote mimi na wewe, amekataa.
Nani amekataa kupima?
Mange Kimambi.
Kakataa kupima.
Elizabeth Michael alisema kwamba tupime mimi na wewe live, alafu tuweke majibu hadharani. Amekataa kupima. Hiyo Mange Kimambi.
Aliyekataa ni nani?
Hii kwa fakti zako, wewe ni mzee wa fakti. Unaweza kutuambia unapata picha gani hapa?
Mimi mambo ya ukimwi sipendi kuzungumzia sana kwa sababu ukiingia deep utashikiliwa mabango, lakini all in all ninachoweza kukisema ni kwamba huna haki ya kumwambia mtu fulani ana ukimwi kama yeye mwenyewe hajakuthibitishia, kama wewe hujampima. Umeelewa? Na hata kama umempima huna haki ya kutangaza. Kwa mimi neno langu ni hilo tu. Kwa hiyo Mange Kimambi ni mwanamke ambaye anahangaika, anatapatapa. Ujue ameshaanza kupoteza mvuto tofauti na mwanzo ambapo walikuwa akisema kitu watu wanakifuatilia, lakini nowadays Mange Kimambi akiongea kitu watu wanachukulia poa, wanafanya maisha yao na maisha yanaendelea. Kwa watu hawana habari na Mange Kimambi siku hizi, hawana habari kabisa, hawana habari.
Kabisa. Unashangaa mara muda sio mrefu unaona Mr. Pimbi hapo kimenuka kwenye hapo.
Nani Mange? Hawezi. Mange yeye mwenyewe ananiogopa. Mange Kimambi ananiogopa na hawezi kunigusa. Alafu mimi ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Huwezi kunikuta na stori za ajabu ajabu, hapana, huwezi. Mimi ni mtu ambaye naheshimu, naheshima katika jamii, naheshimu jamii inayonizunguka, lakini pia najiheshimu, naheshimu industry yangu. Kwa hiyo huwezi kunikuta na stori za ajabu ajabu, huwezi.